Ni hapo tulipoishia, mahali wanawake wapumbafu watano na watano wenye akili. Watano wapumbafu palienda bila kujiandaa. Ndugu yangu mpendwa, mama yangu naye nifata, nimekuambia kwamba unapozoeana na watu wabaya sana, unapoenda katika njia za waovu, adabu yako itaisha, hautakuwa tena na adabu. Ni hapo utaona bamama ba mingi na hata ngisi yao ya kusema imebadilika. Anaweza kuwa tena wanaume benye iko hata bwana yake iko mkikundi ya papa, unakutana maneno ya ule mama ni ya bukosa adabu. Probleme ni ngisi alijizoelesha mu magrupe. Ndo bale bamama benye utaona wakati iko mu banaume anasema tena sie tunaweza kuwa wanaume toke, unakutana adabu yake haipo tena, na adabu za vile zinapotea wakati unapokuwa na mazoezi mabaya, adabu inaisha. Ukakuwa mama wa ekiri ekiri magrupe grupe, hautakuwa na adabu. Uko naona mama meme kuongea na bwana yake ni make impolitesse ya mingi, asesema ngisi ungeliacha nisaidie na maji ya kunywa na wako na migulu, niko na kutafuta name niko na kutafuta. Donc unakutana mama ni impoli mwenye anakaza. Kama una adabu, kama una kujua kujichunga, na mbele za Mungu hautakuwa mtu. Mezali inasema nini? Mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake, bali yule mpumbafu anaibomoa kwa mikono yake miwili. Mama, hautachunga kahaba ndo tu akuye juu oneshe bwana yako upendo. Make juu kuwa msafi, ilfo kwanza bwana yako achepuke nchi, njo utajua kama mwanamke anajitengenezaka. Juu kuwa na adabu, ilfo kwanza mwanaume azale nje, njo utajua kama mwanaume analindiwaka. Kama una adabu nje, kuko wengine penye wako na adabu, penye watachunga bwana yako. Kama una adabu nje, kuko wengine watamtafuta. Kuwa na adabu, hata kujinua. Shumishaolewa, unajiona umefika, hauyafika, ungali kuparkingi. Motare hata alishinda na iko napata bakastoma, asemake ase jumia nimetumikia kastoma moya niende, anaenda tena kuparking kutafutisha mwengine kastoma. Sasa waye unajiona umefika, me haujafika. Ishi na bwanako bie, acha pepo ya kukosa damu. Ndio maana Biblia iko nasema mwa Korinto ase katika kanisa ya watakatifu na wanawake wanyamaze ndani ya makanisa. Ndiyo, ni kanisa watakatifu, banamuke banyamanze. Probleme banamuke banjipatiaka pouvoir. Ndiyo muko na pouvoir, meheshimia kwanza bwana yako. Kunyamaza mkanisa iko ndio solution. Makanisa kunyamanzisha banamuke, msisemeshe bo basisemake, ile iko ndo solution pale munaua. Biblia inasema katika kanisa za watakatifu, kanisa ya watakatifu. Mange Paulo alikuwa anajiadrese ku kanisa ya watakatifu, ndo banamuke banyamanze. Maiko kusema make kanisa zote banamuke basisemake, banamuke habana droit kuhubiri, ile ni mapepo. Me banamuke kitu kimwe banaweza kuwa nakyo ni adabu kwanza munyumba zabo.
Maandiko yanasema tujenge kwanza mambo ya nyumba zetu. Ni hapo tena Paulo anatuambia kwa mtoto wake Timotheo, kwa mtumishi wake Timotheo, iko naandika, hautakuwa mtumishi mwenye nyumba yako kwanza inakushinda. We uko mama na munyumba yako wewe ndo mkosa adabu. Sho nakuya hapa kumkanisa unatuprofetize, unaanza tuhubiri, tatubiri mapepo. We kwanza una adabu, nini utatupatia? We unadhania tu kuenda nje ndio zambi? Make juu bwanako anaendaka nje ndio mfanya zambi. We adabu yako inakuwa wapi? Kama bwanako anaenda nje, kuna wengine inaweza kuwa ni pepo, kuna wengine inaweza kuwa ni marafiki babaya, na ya tatu wewe mwanamke unaweza ileta. Sasa mimi nakuya kufundisha kuwa na adabu. We mwanamke mwanaongea saka suku, unaongeaka una reserve ya maneno na mabetize utaongea. Kuwa na adabu, jifunze kuishi na watu. Maandiko yanasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia za waovu. Sasa bamama ba mingi banazania kwenda mkanisa, banakuya sirimbata hapa, banaanza kisirimba. Sasa piga pendo, unasema mshakazi yule, fika kwake one majini, fika kwake one mapepo. Sasa imba, unasema Antonezi amepita, fika one kiburi, fika one shindikana. Basi baflate mu makanisa, watumishi ya Mungu, fundisha wale wanawake, fundishao penye utabafundisha bitabasaidia. Uko unaingia mkanisa, unakutana tabia za bamama, éducation yenye bako nayo inakupa appétit ya kuhubiri, upendo yenye bako nayo inakupa appétit ya kuhubiri. Sa unafika kunyumba zabo, unaona tabia yabo ni ya mzuri, inakupa appétit ya kutapa bamama mkanisa. Me ukabakutana mkanisa ni ba mzuri, me kunyumba zabo mashindikana. Mtumishi wa Mungu, fundisha ule mama. Bwana yake anawaka hata mai ya moto siku tangia iko hamnawisha hata mai ya moto. Me juu mtumishi amefika, yana mnawisha mai ya moto. Me il faut ninawe kwanza mai yako ya moto, anishauliza eske bwanako na ashainawa. Usikuwe na adabu ya mingi mkanisa, me kwako uko impoli. No, badilika, acha zambi za kukosa adabu. Hekima inajenga, hekima inajenga. Biblia inasema mpumbafu anapoongea anaongeaka na upumbafu tu, me mwenye hekima anaongeaka neno na inajenga. Ndio maana mama tunawapatia heshima, tunawapenda sana, lakini muwe na adabu. Mwanamke kama hana adabu, hana kitu, hana maana mbele za Mungu. Kuwa kwanza na adabu na Mungu akubariki. Maandiko yanasema mazoezi mabaya yanaharibisha adabu. Huko nakutana mtu anazoeana na bapagani, baillettrés, bale baimpolis benye balishasomea bukosa adabu mpaka bakapata licence ya bukosa adabu, mpaka bakawina mu bukosa adabu, mpaka bakajenga matériaux mu bukosa adabu, mpaka bakakuwa badoktere mu bukosa adabu. We mwenye ungali mu première bukosa adabu, uko najitia kule doktere ya bukosa adabu, ataopérer kichwa yako, unaona kwa mkosa adabu sa yeye. We mwenye ungali mu première, badilika. Juu ule mkosa adabu yetu atasema hapa, mtumishi huyu asema binini? Me weye mwenye uko na adabu utafundisha wengine.
Mwanamke mzuri ni ule mwanamkaka sama pambavu saba na pambazuka ushalamuka. Biblia ndio inasema, iko mimi kwa kujisemesha, ni Biblia. Mwanamke wa bie analamukaka saa ya mapambazuko. Ni saa gani ile? Kwa siku nitagusia ile saa mapambazuko. We na bwanako mnaongeleaka tu msalo, bwanako anaona hamupe hata nafasi ya kusema. Mama, badilika. Baba yenyu alishafika hapa, baba yenyu alishakuya, baba yenu alishakula. Makefo mtoto ndo kama babake alishakula. We mama una droit kushua mahewa. Oh, babako asharudia, alileta nini? Sikia vitu yenye unafanya. Kesho wanako anachepuka nje, unakuya kwetu watumishi, oh, mniombee. Mie kama ubadilisha ile mapepo, nitaambia Mungu ampatie hata mama kule nje baoane. Juu maana wewe mkichwa wako wewe una akili ya kuchunga bunyumba. Ndio maana kuna ingine mahitaji sie watumishi tunayombea. Tunajaribiwa kupitia ile. Usiombeake mtu mwenye hana hata adabu kwake. Mtu yuko anakuambia wewe mtumishi, mimi mwanangu hawezi nifanya kitu. Mimi hakwake na neno. Mimi hawezi fanya kitu ule. Ule ni mwenda wazimu. Ule hana vya kunifanya, napasha mtosha hata meno. Na wewe mtumishi unacheka, unaonesha meno. Na watakuongola meno. Mama mwenye anaongola bwanake meno, kisha anakuja kuambia mtumishi na unacheka, na wewe meno itaongoleka. Umchekee pia shu akutolee sadaka, me na wewe atakutosha meno. Mie mimi nakuyaka sema vya kweli, acha ile kujiwazia we mama, wewe juu unatoa mkanisa makelfom mchungaji ukamate wewe ndo kwa sasa visionnaire ya kwe pasteur wako. Adamu imeenda wapi? Kama ujue nafasi yako we mama, utazaraulika. Bamama mingi amekuwa bakosa adabu, mpaka ile kukosa adabu yao ya kunyumba zabo banaibeba mpaka na mumakanisa. Uko naona adabu ya bamama inaisha. Mama mzima hana adabu na kwa watumishi ya Mungu. Mtumishi akashimama kukiti ana ikala. Pima ongea naye usikie ngiza atakutukana. Mione ingia mu eglise unabadilika ile siku. Acha ku mtumishi sote wa kunywa hata maji. Ase papa na mimi nipe kumai. Adabu za mama zinaenda wapi? Mtoto wangu ambia mtumishi akupatie mai. Mtumishi mwenzako. Maana kukosa adabu ya kwako unaleta na makanisa. Badilika, Mungu akubariki. Usipobadilika, we mama mwenye, acha niongee hiki kitu, niruhusu niongee. We mama mzima na bwana yako anaenda mkazi, hauyo anaenda eh? Hauyui uko nalamuka 5 heures batoto waende ku masomo, me bwana yako hauyo hata anaendaka eh. Hauyo yake hata alivala eh. Siku moja atasabata valaka nguo yako ya ndani. Yo ndio nabileta. Atashtua tu ashavala nguo yako. Atakumbuka na alishaenda kuese. Anakuja kutana alivala nguo yako ya ndani. Utakutana siku moja anadhania soutien ni sengle. Banamkumbushia mkazi. Efe wanaanza mkumbusha. Efe wanako atachepuka nje. Atasema nitafutishwa kwa na nikontrole wa kunipatia chai busubuhi. Juu bibi yangu hayo hata niambie hata mchana mwema hayuwe. Nitafutishwa kuniambia hata mchana mwema. Hayo hata kuambia uende kule ubarikiwe. Asa ukataa ukufie kule. Sikia yule mwanamke. Ukataka hata ukufie kule. Ule ni shetani papa. Kama ule wa mwanamke wa vile, mimi nakupatia pole. Mulete ukanisa yetu ya JEHOVAH SHAMMAH. Mungu amubadilishe. Tumukamate, tumufundishe. Ndio maana maandiko inasema usimwime mtoto fimbo. Kuko vingine Mungu anakupigaka tu, anaona tu tabia yako we mama haistahili. Kuna kutana mama anakukaribisha bwanake, Bwana anasema hodi, ase ingia, sikia tu peke hodi, ingia. Unakosa kama hodi na ingia bishakutana na wapi? Ile yote ni bukosa adabu. Kama ubadilike, ben nitakwambia utakatala partager ku bengine ba mama juu ukutane mko groupe ya bakosa adabu, au utaweza partager ku benzako ba mama juu ni groupe ya bakosa adabu. Badilika, Mungu akubariki. Kuko vengine kama ubadilike utakufa. Kubali ubadilike kwanza. Acha maisha ya zambi zambi, maisha ya zambi. Nadhania bibi ya Lote alipata problème juu ya nini? Magroupe anazoeana na magroupe ya washindikana, banapata neema, banaanza enda yele pepa bushindikane, namwambia mimi nazarawa bwanangu, hata niambia tusione nyuma. Mimi siwezi sikia Loti aliona nyuma akageuka nguzo ya chumvi. Na wewe mama utageuka nguzo ya chumvi. Bwanako ataanza kuona sasa vile ushakuwa shetani, ataanza ongelea na wanamke kwa kichwa yako, ataanza ita wanamke pale masheri pale wabebi pale, ataanza mwambia mimi nakupenda yule ya kichwa yako, adabu yako haiko. Wewe mwanamke wa kiburi, bwanako akafanya erere, dunia yote mzima inajuaka. Oh baba nisaidie, bwanangu arudie. Wapi arudie? Arudie mashetani, arudie kwa pepo, arudie kwa demo. Bwanako anajiendea kutana pepo zishavuka kipimo, ase ukufie na kule 3 ans passé, 5 ans, 10 ans, unaenda makanisa kuma mirago zishachoka. Baba rudisha bwanangu. Watumishi wakapata singa ule mama pale, ndo bakuchunda sasa, bavile ndo bakuchunda mpaka banatoka mkanisa pia na adabu. Ye peke alimfukuzaka, ye peke ni pepo. Mtamwombea binini? Mumwombee Mungu ampatie mwingine mwenye atakuwa na kichwa saa yake. Mama unayejiheshimu, unaheshimiaka bwana yako na kumupa heshima mbele za watu. Utakapodharau bwana yako, utakapona bwana yako sa vile hafai, ni pale na mbingu zitakuona ufai, mbingu zitakuona umekuwa débile. We mama mpumbafu, utakuwa mbale wasenke wapumbafu. Yesu anabambia nini? Ondokeni sibajue, mungelikuwa waumu ningebalikutana hapa. Ange no basi kuambiaga siku moja uende siku iwe. We mama uko naambia bwana wako ase nakupika. We mama, usione mwanaume ananyamaza se hana kosa ya kufata kongola meno, na kama hana nguvu Mungu atamsaidia. Siku moja nitagusia na bababa bale bashindikana baba papa, kuna siku nitabagusia na nyinyi. Leo niko kwa mama. Usipokubali ubadilike, utawakiaka mzarauliwa maisha yako yote. Kubali kwanza kushanje tabia, mazoezi mabaya, kakungu maekiri, mauvaise compagnie. Kama unazoeana na mapumbafu utalaniwa. Ona pouvoir ya Saulo ngisi ilimkufia bure, anapata neema ya ufalme, kisha yeye werewere, Mungu anamwambia ende ateketeze, anachagula mamusika wa mzuri mzuri, ng'ombe za bien, vitu vya bien anavileta. Sasa kisha anajipatia na sheria, anaanza bariki na Samuele iko pale, ndio anabarikiaka. Sasa Samuele anakuya anapasula na nguo ya Samueli, anarukiarukia kumpakaliwa Mungu mafuta, nguo inapasuka pale pale. Samueli akamwambia, umepasula mfalme yako tayari. Na we mama, mwanaume wengine atakwambia sio uko mzuri, merci, unapendeza, merci, unachekaka bie, merci, uko wakiana, merci. Ile merci itakuua.
Ile merci yenye merci merci takuua. Ndio unavifurahia merci tu. Merci. Je t'aime merci. Dunia yote unaiona, hautapendwaka na dunia yote mzima. Kuko tu hata ukuwa na pua sa vile kufuli, watakwambia tu pua yako ni ya bie. Hata ukuwa na mdomo sa mbegeti, atakwambia tu unacheka pia. Kuma unachekana na dunia yote inakusara, wanaona uko unacheka hata werewere. Mais juba sa kudanganya, atakwambia unachekaka bien. Naona furaha yo merci. Kumbe uko unacheka, unapengamisha kinywa, unaputre. Miguu yako inakuwa ya bien. Ndio unaanza pasa kumamini jipe juba ione. Kumbe ni maitele nyoko unaonesha bila wewe kujua. Kumbe miguu iko sa chevron, mais uyue. Uko unapita mjia, sasa unatembeaka na forme, uko unatembea na esthétique elegance. Ehe, sasa utapita mbele wanaume unaanza jichora. Kumbe utatembea saa chura bila kujua. Utakutana uko unatembea saa chura, mpaka esthétique yako ya kuitwa mama inapotea. Unavala saa pepo, mpaka na esthétique ya manguo inaanza kuogopa. Ndio kwa kutana mwanamke anavala nguo, mpaka dunia yote inasema roho alivala nini? Ile pepo ya kuigaiga. Uliona bashaanza tia bijou kulisikio yote mzima. Wewe unasema il faut utobole na machafu. Il faut pua zote utobole. Midomo yenye isikiake inaongeaka bwerewere, il faut no itobole. Masikio yenye isikiake il faut yale mabijou. Paka leo na vitofu vyenye bishaonelewa na bishaanza tobolewa. Mtashtuka mshatobola nafasi zingine. Badilika. Kubali kubadilika mama, nafundisha. Badilika. Juu rafiki yako alivala kanguo kamfupi sa pepo, naona kavala se ndio esthétique. Bashasema wenye wanavala vya mrefu ni bashenzi. Nani alisema vile? Nani alisema vile? Wewe mama yako angekuleaka, unadhania mama yako angelikuwa na ile tabia yako, ungezaliwaka? Kama na wewe babako ni nani? Acha pepo ya kakungu. Mauvaise compagnie. Ni watu gani wanakusindikiza maisha yako? Ni watu wazima wala ni wapumbavu? Wamama wapumbavu ndo marafiki yako. Wamama wenye habana hata projet mubo. Uko naambia mama mipango yako ndo unapanga projet gani? Ate bwanangu ndo anayu. Maka wao unata projet. Wewe mama mzima una hata projet. Ate mimi siyue. Projet yangu tu ni kule nishibe nilale. We, sasa unafanya nini mkanisa? Mwingine mwanamke anakuwa na mpango, anasema mu miaka fulani napendaka maisha yangu ikuwe ya hivi, nikuwa hata na machantier, nikuwa hata na biashara, nikuwa hata na makuta, nifanye vitu ma projet zangu, nisaidie hata watoto wa yatima, nifanye ma projet za kusaidiana. Mwe projet yako ni kukoseana adabu, kuchambana mwaveni. Ifo dunia yote mzima ikuweka moko impoli, mama yako alishindwa kulea. Mimi nitabambia kweli tu. Usirike au ucheke, mimi nitakwambia. Ishi na kujilinda kwanza. Epuka kukamata maisha yako ya kawaida. Epuka maisha kujikamata kamata. Epuka kujizaraulisha. Acha kujizaraulisha. Unajua mwanamke, ndio maana mimi napenda mwanamke hapa kwa JEHOVAH SHAMMAH. Unajua kanisa yetu sie tunafundisha. Tunaona mwanamke au kanisa zetu sie, unakuta mwanamke iko na adabu, meme education tu. Sasa siku unaongea na mtu anasema no, huyu anafundishiwa. Mekuko fasi zingine ukapita utasema nimekuwa mwavenia shetani wala. Nimekuja ni sauti inayolia ndani ya jangwa kusema utengeneze njia yako. Nyosheni mapito yako. Mama, nimekufundisha. Ukataka bwanako asiende nje, fanya hiki kitu kitakusaidia. Angalia bwanako anapendaka nini nje. Leo mwanamke anaweza sema akose maneto anapendeaka nyuma. Unaenda jitobola mashindano. Utalia. Kesho atatafutisha mwenye iko sasa wewe. Atakutana sana wewe ulishajigeuza sasa kwa ile group ya bashindikana. Leo mwanamke juu kwa sababu na mapepo. Unajua kutana mwanamke anaishi na bwanake, mimi anasema mimi sitazalana na huyu mwanaume.
Bwanangu akwe na akili, bwanangu akwe na kichwa sawa. Usikie yule mwanamke na bachungaji mnasema, "Oh, haleluya, atukuze Bwana." Wapi? Akose bwanake ndio unasema atukuzwe. Fundisha ba mama, mama ishi bien na bwanako. Kwa hiyo mimi nakuwa nafundisha ngisi mwanamke anaweza kuwa na bwana yake wakati iko ndani ya chumba tu kwanza. Siingia kwanza musalo. Nitatoka musalo, mchumba mimi nenda musalo. Kwa hiyo nitawafundisha maneno gani wewe mwanamke unaweza kuwa unaongea na bwana yako. Wewe unaongea saa vile boy chauffeur. Uko unaongea saa talaku. Saa boda boda. Unajua motari wa kungosa damu anakuwa anajua vitu bitusi yote. Atetosha mtu mufile kwa mubeba hata entebe. Saiko munjia ataeleza nyama zote zinakuwaga mwa hii dunia. Akaona motari anaenda mwana, mwambia wewe pepo, kichwa saa mbuzi. Mwingine akapita kichwa saa pigeon. Na wewe mama ushabifurahia mnyumba yako, kumbe ulisikia yako motari. Mtoto tu akalia, ona kichwa saa mbuzi. Au mchamba unajitukana, unajitusi wewe peke. Wewe ndio ulizalaka mbuzi, maana uko grand mbuzi. Pepo sasa bakwabo. Maana bakwabo tu wanako tunapaswa kuwa na mapepo. Juu napana sasa bakwetu. Ona pua sasa bakwetu. Kwa nasema vile. Pua sasa bakwetu. Sura sasa bakwetu. No tulizalaka. Mimi nakufundisha ni kitu ambacho kinatisha na kinaumiza. Ubarikiwe sana. Uniite Pastor Joshua Baeni, kiongozi wa kanisa la JEHOVAH SHAMMAH hapa Uganda, Kampala, Ndejje, Mastoa Muluga. Mungu akubariki sana. Gawa kwa watu wengi.